Kumtuma malaika wako mtakatifu kutoka mbinguni, awajie wote wakao nyumbani humo, awahifadhi, awaburudishe, awaponye na kuwalinda kwa Kristo Bwana wetu. Kwa damu yako ya kila kabila, lugha na jamaa na taifa, ukatufanya kuwa ufalme kwa Mungu wetu. Fadhili za Bwana nitaziimba milele. Kwa kinywa changu nitazijulisha kila siku uaminifu. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Wapendwa katika Kristo Yesu Mwokozi wetu, Mungu ametupa neema asubuhi ya leo ya Novemba 21 kuwemo nyumbani mwake na kanisa la Kristo Mfalme Makorora. Kwa kibali chake Mungu, leo tunaadhimisha sikukuu yetu ya mtaa, tukimuinua na kumsifu na kumtukuza Mungu aliyetupa neema ya uzima na kibali tangu Bwana alipoturuhusu kuisherehekea sikukuu ya Kristo Mfalme mwaka jana. Ametupa nafasi nyingine tena leo kuisherehekea sikukuu ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya baadhi ya mitaa katika dayosisi yetu ambayo inaadhimishwa sikukuu ya Kristo Mfalme na inaitwa kwa Kristo Mfalme. Mtaa wa Kristo Mfalme Chanika huko Handeni, makao makuu ya Archidikonari. Baba Vika General yuko huko kwa ajili ya ibada hii ya sikukuu ya mtaa. Mtaa wa Kristo Mfalme Madaba leo hawataadhimisha, wataadhimisha Jumapili ijayo, lakini Archidikoni wa Magira atakuwepo huko. Nasi tumepata nafasi kuwepo pamoja nanyi katika Kristo Mfalme Makorora leo ili tuliinue na kulitukuza na kulisifu jina lake. Tunapotoa misa hii ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu 17 ambao jana walipata nafasi na kibali kuingia katika daraja takatifu. Mashemasi wapya 9 na makasisi wapya 8. Bwana aliruhusu kuingia katika utumishi huu. Tuwaombee katika utumishi wao, Mungu awatie nguvu, awawezeshe katika majukumu ya wito na utumishi walioitiwa. Lakini tunamshukuru Mungu pia katika sikukuu ya Kristo Mfalme mwaka huu tumekuwa na semina ya neno la Mungu tangu Jumapili. Mtumishi wa Mungu Mfinanga na mke wake walikuwepo tangu Jumapili na hata leo watapohitimisha semina yao. Tunamshukuru Mungu sana kwa semina ya neno la Mungu iliyopita. Katika siku 7 za awali nilipata nafasi ya kuwepo siku 3, lakini leo uzima ukiwepo mpaka jioni tutapata nafasi tena ya kuwepo ya siku ya 4. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu, kwa maana ya mke wangu alipata nafasi nafikiri kama siku 6 kuwepo katika semina hii, na leo atakuwepo pia, uzima kuwepo siku ya 8 na ya mwisho. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi Mfinanga na mke wake. Sisi wa Kristo Mfalme Makorora, sisi watu wa Tanga ndio pekee tumekuwa wazaliwa wa kwanza tangu Mfinanga aoe. Hii ndio semina yake ya kwanza. Ni sisi tu tumeruhusiwa tukimwona Mfinanga akisimama na mkewe, hao wengine watapata baadaye. Kwa tumshukuru Mungu sana kwa neema hii ambayo Bwana ametupa watu wa Tanga na watu wa Kristo Mfalme Makorora. Tuombee watu wa Mapinduzi Francis wa Asisi ambao nao wanaanza semina leo kama sikosei.
Na mtumishi wa Mungu Ngalawa atakuwepo huko, lakini kwaya ya Dinari, kwaya ya Samaria wako hapa wakiabudu pamoja nasi. Tuna imani kwamba Bwana kwa neema yake na kwa kibali chake atakuwa sababu kubwa ya baraka. Tunapoadhimisha Kristo Mfalme 2021, hatukuwa na jengo jipya kwa maana ya vesti na ofisi ya kisasa yenye ghorofa moja, lakini 2021 tumepata nafasi hiyo. Tuiombee ile kazi iendelee ili Kristo Mfalme uzima kuwepo 2022, ofisi ile sasa na vesti ile sasa tukaitumia uzima ukiwepo na si ile ya zamani. Tuiombee halmashauri ya kanisa ya mtaa huu, Bwana aendelee kuwapa mafunuo mapya na maono na kasisi wao na kuwatia nguvu katika utumishi walioitiwa, wasimame katika zamu ambao Bwana amewaitia. Tuwaombee vijana 11 ambao watapokea ushirika wa kwanza leo. Bwana awawezeshe na kuwafanikisha pia. Tunapotoa misa hii, tuiombee archidikonari yetu ya Pwani. Bwana azidi kututia nguvu na kutuwezesha katika majukumu tulionayo, na kipekee tunapomwombea mkuu wetu wa dinari ya Tanga Mashariki, Bwana aendelee kumwezesha na kumfanikisha katika Tanga hii Mashariki, atuongoze vyema katika uongozi wake sisi sote tulio katika Tanga Mashariki, mitaa ya Chumbageni, mitaa ya Donge, mitaa ya Mapinduzi, mitaa ya Japani, mitaa ya Mafuriko, mitaa ya Amboni, Mapojoni na kwingine kote. Mungu ampe hekima ya kutuongoza vyema ili jina lake Mungu lipate nafasi ya kutukuzwa. Lakini tunapoombea archidikonari yetu yote kwa ujumla, Bwana aendelee kututia nguvu na kutuwezesha. Tuombee mtaa wa St. Agostino Chumbageni, makao makuu ya shiriki, ambapo Jumapili ijayo watakuwa na sikukuu yao ya mavuno ambayo itaambatana na harambee ndogo ya ndani ili kufanikisha kazi ya Mungu ambazo zinaendelea pale. Tuombee sana ibada ile na mavuno yale na harambee ile. Bwana atuwezeshe na kutufanikisha pia. Tunapofanya misa hii, tuombee baadhi ya wanafunzi wa kidato cha 4 wanaomalizia mitihani yao na wanafunzi wengine wanapoanza mitihani yao ya mwisho wa mwaka, na wanafunzi vijana wetu ambao wako mashuleni. Bwana awasaidie kufanya vyema katika mitihani yao wakafaulu, na watakapokuja katika likizo zao Bwana akatukuzwe katikati yao. Tuanze ibada yetu asubuhi ya leo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Kristo uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Bwana uturehemu. Bwana uturehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake Mungu nyingi kwetu zisizo na kikomo. Tunapopiga magoti tutafakari katika utu wetu wa zamani wa Adamu wa kwanza, Sisi sote tu wenye dhambi. Maandiko yanasema wote wametenda dhambi, wote, na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maandiko yanasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mioyoni mwetu. Tukiziungama, Mungu wetu yeye ni mwaminifu kwetu. Maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Tupige magoti tafadhali. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, twaungama kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo, na kwa kutokutimiza yatupasayo. Twasikitika sana, twatubu. Kwa njia yake Yesu Kristo tusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kukutumikia katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako. Amen. Mwenyezi Mungu anayewasamehe watu wote wanaotubu kwa kweli, aturehemu, atusamehe dhambi zetu zote, atutie nguvu, atuimarishe katika wema wote, atufikishe sote kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tusimame. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Kwa watu waliokaribia
Yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribiao Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu awaachiliavyo wanawe wenyewe wamtumikie. Ndipo mtakaporudi nanyi mtakapopambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Na hili ndilo neno la Bwana.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana. Na Mungu kwa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, Ee Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele. Mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam, inueni enyi malango ya milele. Mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, na hata milele na milele.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai, sura ile ya kwanza kuanzia aya ya 12 mpaka ya 20. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote vilivyoumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye ametuokoa, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi na vilivyo mbinguni. Na hili ndilo neno la Mungu.
Bwana akae nanyi. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu, sura ya 18 kuanzia aya ya 33. Sehemu ya Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ya 18 kuanzia aya ya 33. Basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio, akamwita Yesu akamwambia, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?" Yesu akamjibu, "Wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu?" Pilato akajibu, "Ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini?" Yesu akajibu, "Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi.
Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Basi Pilato akamwambia, wewe umfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kila aliona hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Hiyo ndiyo Injili ya Bwana.
Tuombe. Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, tunaliinua jina lako lipitalo kila jina asubuhi ya leo, tukikuinua kwa sababu ya watoto hawa ambao umewapa neema kuwemo nyumbani mwako. Nawe kwa neno lako umesema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Nasi tunawaleta kwako asubuhi hii. Bwana Yesu, ukawatakase na kuwaosha kwa damu yako. Watoto hao ukawafanye kuwa safi machoni kwako na machoni kwetu. Ukawape neema ya kibali na ulinzi kutoka kwako mbinguni. Wafunike siku zote kwa damu yako yenye nguvu na yenye thamani, damu ile inayonena mema kuliko damu ya Habili, ikanene mema kwa watoto hawa. Bwana, ukaseme na wazazi wao na walezi wao, maisha ya watoto hawa siku zote ya kutukuza na kukuinua wewe. Usiwaache watoto hawa wala usiwapungukie neno. Wafanye kuwa baraka sawasawa na neno lako na mapenzi yako. Waongoze katika njia iliyo ya kweli, wakujue na kukutumikia wewe. Asante maana utafanya hivyo. Kwa sifa na kwa utukufu wa jina lako tumeomba, amen. Akubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Watoto, Mungu awabariki. Msiache.
Mtaa wa Kristo Mfalme Makorora ulizinduliwa mnamo mwaka 1969 mwezi Agosti. Padre wa kwanza alikuwa Padre Martin Mbwana ambaye kwa sasa ni marehemu. Mapadre mbalimbali wamehudumu katika mtaa huu wapatao 22, akiwemo Baba Julius Kalage ambaye ndiye padre kiongozi wa mtaa huu kwa sasa. Hadi sasa mtaa una umri wa miaka 52. Mtaa wa Kristo Mfalme una jumuiya zipatazo 13 ambazo ni Ana Mama wa Maria, Stefano Shahidi, Yusuf wa Arimathaya, Yusuf Mtunza Bwana Yesu, Utatu Mtakatifu, Luka Mtunga Injili, Mathayo Mtunga Injili, Mtakatifu Yakobo, Mtume Paulo, Mtakatifu Matia, Mikael na malaika zote, Elizabeth Mbarikiwa na Gabriel na malaika zote. Mtaa una idara zifuatazo. Tuna idara ya kina baba ambayo ni Tanga Men's Union, tuna idara ya Umaki, umoja wa kina mama wa Kikristo, pia tuna idara ya vijana, Tanzania Anglican Youth Organization, na pia tunazo kwaya 5 zilizo hai ambazo ni kwaya kuu ambayo ni kwaya ya Archdeaconry, kwaya ya Sauti ya Malaika, kwaya ya Shalom ambayo ni kwaya ya Dinari namba 2, kwaya ya Umaki pamoja na kwaya ya watoto wa Sunday School ambayo inaitwa Gift Choir. Mtaa wa Kristo Mfalme Makorora umefanikiwa kuzaa makanisa matatu ambayo ni Japan, Ufunuo wa Bwana, Sahare, Mtakatifu Marko na Donge, Mtakatifu Anselm. Kanisa lina halmashauri ya wajumbe wapatao 45 na zaidi ya waumini wapatao 350. Sura ya kanisa. Awali muonekano wa madhabahu ulikuwa wa ngazi tatu. Kwa ushauri wa Mhashamu Baba Askofu William Maimbo Mndolwa alitutaka tubomoe madhabahu ya ngazi tatu na kuifanya ya ngazi 4. Mungu ni mwema, kwa michango ya waumini tumefanikiwa na ngazi iliyoongezeka inatumika na waimbaji. Tumefanikiwa kuondoa madirisha ya nyavu na kuweka madirisha ya vioo aluminium. Kwa staili hii tumepoteza vestry. Ujenzi wa vestry. Mwaka 2019 Mhashamu Baba Askofu alishauri tena kujenga vestry itakayoambatana na ofisi ya kasisi ikiwa ni ya ghorofa, na mwaka 2020 Mungu ametujalia kuanza ujenzi wa vestry hiyo ambayo inagharimu kiasi cha shilingi takriban milioni 31. Kwa kupitia michango ya waumini tumefanikiwa kuanza ujenzi huo na sasa unaendelea vyema kama unavyoonekana hapo nje. Mradi. Kanisa lina mradi wa gari aina ya Costa T 426 BZM ambao una changamoto za kibiashara na kwa sasa gari hiyo inauzwa. Tarehe 18 mwezi wa 11 Baba Askofu alitembelea hapa kanisani kuangalia kazi ya ujenzi pamoja na zoezi na wanakwaya. Ametupongeza sana waumini wote pamoja na kamati ya ujenzi kwa jinsi kazi ilivyoendelea vema. Mwasilishaji wa historia hii fupi ni Dorothy Sempindu, katibu wa mtaa.
Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana na lihimidiwe. Nilete maombi mawili kwenu kwa kuwa tunasherehekea sikukuu ya Kristo Mfalme. La kwanza, kama Archidiki, kiongozi mkuu wa Archdeaconry hii, peke yangu ndio namwakilisha askofu kwa nafasi hii nilionayo kwenye Archdeaconry hii, nikishirikiana na wenzangu maerianins na makasisi. Niombe sana, niombe sana kwa sauti ya kwangu, tuiombee dayosisi yetu. Amen. Tuiombee dayosisi yetu. Mimi nimesema kama Kenan na Archidiki, usiniulize maswali. Tuiombee dayosisi yetu. Amen. Amen. So kazi iendelee. Umeelewa? Kazi ya Bwana iendelee. Lakini la mwisho, na wewe wa kuomba, niombee na mimi Archidiki wenu. Amen. Maana ni unajua naongoza viongozi.
Anakupenda, anakulinda, anakuponya, akusamehe. Anakutoa chini, anakutoa chini. Yesu anakutoa chini. Ale Yesu ni bebe. Ale Yesu ni bebe. Ale Yesu ni bebe. Kama kweli ni Mkristo, nione ndani ya moyo wako, inuka tuseme Mungu pamoja. Inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu. Kanyaga, kanyaga, kanyaga shetani, kanyaga, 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 kanyaga shetani, kanyaga. Chezesha mwili, chezesha mwili. Haleluya. Tikisa mabega, tikisa, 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 tikisa mabega, tikisa, tikisa. Ale kwa Yesu kuna raha. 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 Ale Yesu wanipenda, ale wanipenda, ale Yesu wanipenda, ale wanipenda, ale Yesu wanipenda.
Mwambie Bwana Yesu unaweza kwa neema kuiona Kristo Mfalme mwaka huu. Sema kwa kinywa chako kama mtumishi wa Mungu, sema unaweza kwa maneno ya kinywa chako. Bwana amekutunza, amekulinda, Bwana amekutetea, amekupigania, amekupa neema na kibali kuiona Kristo Mfalme 2021. Nenda mbele za Bwana kwa kinywa chako, mwambie Bwana haja ya moyo wako asubuhi ya leo. Mwambie Bwana haja ya moyo wako asubuhi ya leo. Mwambie Bwana Yesu unaweza, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye mfalme wa amani, wewe ndiye mtakatifu wa watakatifu, wewe ndiye kimbilio letu na ngao yetu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, Bwana mwenye uweza na nguvu na mamlaka. Tunakuinua asubuhi ya leo, tunakutukuza Bwana, tunakuenzi na kukuabudu, maana umeturuhusu Bwana kutupa neema kuiona Mungu Kristo mfalme wa mwaka huu, na umetupa uzima kuwepo nyumbani mwako. Tunakuja kwako Mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, maana tuhurumie katika neno lako. Mtumishi wako anaposimama, Bwana ukatuhudumie, ukatuhudumie Bwana. Ye Mungu na mtumishi wako anapokwenda kusimama, tunena siri za ukuu na uwezo wa jina lako Bwana, ukaguse mioyo yetu, ukaguse maisha yetu, maana unaweza. Katika jina la Yesu, nenda ukatamalaki, nenda ukaonekane, nenda ukathibitike kwenye ibada hii, maana unaweza. Asante Mungu kwa mbingu na nchi, maana utaonekana katika jina la Yesu. Sema amina. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa ni heshima yangu.
Leo ikiwa tunaadhimisha sikukuu nzuri kabisa ya Kristo Mfalme,
Ninayo furaha kubwa sana kuhubiri habari hizi, habari za huyu Kristo mfalme ambaye tunajua ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu. Nianze mbali kabisa. Tunaposema habari ya Kristo mfalme ama tunapozungumza wazo la Kristo mfalme, hapa tunazungumza habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na kiurahisi kabisa tunapozungumza habari za Yesu kama mfalme, uwe na uhakika wako wafalme wengi kwenye ulimwengu, uwe na uhakika wako wafalme wa kutosha kwenye ulimwengu. Na kwa sababu wako wafalme wengi wa kutosha, Kristo na yeye anajitokeza kama mfalme kati ya wafalme wengi ambao wapo kwenye huu ufalme ama ambao wapo kwenye hii dunia. Na maandiko yanatueleza wazi kabisa jina lake ambalo alipewa la kwanza alikuwa anaitwa Emmanuel. Na niliwaambia watu kwenye semina, Biblia ya Kiswahili inatuambia Emmanuel maana yake Mungu pamoja nasi. Lakini ukiingia kwenye Biblia ya asili ama Biblia ya lugha ya Kiebrania haisemi Mungu pamoja na sisi, lakini inasema Mungu ndani ya mtu, kwa sababu tunapozungumza neno Emmanuel ni muunganiko wa maneno makuu matatu. Neno la kwanza ni im, hilo ni neno la Kiingereza yenye tafsiri ya ndani, na neno la pili ni mani, hilo ni neno la Kiingereza yenye tafsiri ya mtu, na neno la tatu ni El. Popote kwenye Biblia ya kwako ukiona El, na ndio maana tunamuita Elishadai, na ndio maana tunamuita Elohim, na ndio maana tunamuita Jehova Shalom. Popote pale unapoona neno El ndani ya Biblia, tafsiri ya kwake maana yake ni Mungu. Kwa hiyo tunasema im maana yake ni ndani, kwa hiyo tunasema mani maana yake ni mtu, tukisema El maana yake ni Mungu. Nikizungumza moja kwa moja nitasema ndani mtu Mungu. Nikiiweka vizuri nitasemaje? Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo Biblia ya Kiebrania inatafsiri jina Emmanuel si tu kwamba Mungu pamoja na mtu, wala si tu kwamba Mungu pamoja nasi, lakini Biblia ya Kiebrania inatafsiri neno Emmanuel kama Mungu ndani ya mtu. Maanake Mungu anafanya makao ndani ya mtu, ndo Kristo Yesu mfalme ambaye tunamzungumzia mahali hapa. Kwa hiyo alipozaliwa alipewa jina akasema kwamba huyu ataitwa Emmanuel, kwa maana yake Mungu pamoja nasi ama Mungu ndani ya mtu. Lakini ukiendelea mbele zaidi wakasema atapewa jina anaitwa Yesu. Sasa nikwambie, Yesu alikuwa na 100% kama Mungu, lakini vile vile alikuwa na 100% kama mwanadamu. Nitarudia tena, Yesu alikuwa na viashiria 100% ya kuitwa Mungu na alikuwa na 100% ya kuitwa mwanadamu. Nitakuthibitishia mtumishi wa Bwana, tunasema Yesu ni mwanadamu kwa sababu gani? Alikuwa na vile vitu vinavyomfanya kuwa mwanadamu. Watu wengi wanasema Yesu alikuwa mpole, lakini kama umesoma maandiko yako utatambua Yesu aliingia kwenye hekalu, na alipoingia kwenye hekalu maandiko yanasema akakuta watu wanafanya biashara kwenye nyumba ya sala. Akasema, imekuwaje mmeigeuza nyumba ya sala ya baba yangu kuwa pango la wanyang'anyi? Maandiko yanasema Yesu akaanza kupindua meza, akapindua meza na kupindua meza. Uwe na uhakika alikuwa apindui meza huku akiwa amecheka, lazima alikuwa amekasirika. Maana yake vile vile Yesu na yeye alikuwa anazipata hasira. Hiyo ni ishara ya kwanza. Mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu lazima ndani yake kuna kitu kinaitwa hasira. Na ndio maana Biblia haikatazi juu ya hasira, lakini Biblia inasema jua lisije likachwa, hasira bado imekaa kwenye kifua chako. Maana yake mtu anaweza akapata hasira, ndio maana mahali pengine anasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Ukitoka hapo, hiko ni kitu cha kwanza kinachoashiria Yesu alikuwa ni mwanadamu pure kabisa. Lakini pointi yangu ya pili, Yesu alilia. Maandiko yanatuambia naye alipofika kwenye kaburi la Lazaro, akasimama nje ya kaburi la Lazaro, Yesu akatokwa na machozi. Kutokwa na machozi ilikuwa ni ashiria ya kibinadamu inayomuonyesha na yeye alikuwa ni mwanadamu kamilifu kabisa. Watu wakasema, tazama alivyompenda Lazaro mpaka machozi yanamtoka. Maana yake Yesu kulia ilikuwa ni ishara ya kibinadamu inayotuonyesha ya kwamba Yesu alikuwa 100% mwanadamu. Hiyo haitoshi, kuna watu wanasema mtumishi, ongeza pointi nyingine. Pointi nyingine ni hii, maandiko yanatuambia naye akachukuliwa na malaika akapelekwa mpaka kunako mlima, akafunga mnamo siku 40, asubuhi, jioni, mchana na usiku, hakula chochote. Na baada ya mfungo huo wa siku 40, maandiko yanasema naye akasikia njaa. Maanake kama alisikia njaa, alikuwa ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Lakini hiyo haitoshi, mtumishi wa Bwana. Maandiko yanasema wakachukua boti wakaenda mpaka ng'ambo. Kipindi walipokuwa wako ng'ambo, katikati ya bahari, mwana akalala usingizi. Alipopata usingizi, hiyo inaashiria na yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine.
Zetu na miili yetu, ututume kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tuishi na kufanya kazi kwa sifa na utukufu wako. Amen. Tupige magoti tafadhali kwa baraka. Bwana akae nanyi. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.